Yule mgeni baada ya kumuonyesha ile permit alichukua akaifinyanga akanirushia.
No, Stanford.
That was my first time. Nilitamani ni mslap yule mgeni. Yaani sijui kitu gani. Unajua mwili ulikuwa unatetemeka. Nikasema nimpige kofi au nifanye nini?
Yeah.
Ambao wageni ilikuwa ni asubuhi wana enjoy hippo na nini, kaa kidogo nikaambiwa kuna chui sehemu fulani.
Mm.
Nikatoa wageni haraka haraka, nikamwambia twende twende twende, kuna nini? Wakaniambia kuna chui. Kumbe wageni wana enjoy ile moment na hippo wanapopiga miayo na nini.
Mm.
Kuwafikisha kwenye chui, sasa najaribu kuwa point wa mahali chui alipo, amejificha kweli kwenye mti.
Mm.
Unajua mgeni mmoja aliniambia, hivi kwa nini umetuondoa pale tulikuwa tunapata zile picha unatukimbiza kuturudishe pale tulipokuwa?
Huku tunataka nini sasa chana na mchui?
Yeah. Nikajiona kweli nimefanya kitu cha kipumbavu sana. Kumbe kwenye wale wageni kulikuwa na wawili ambao wanatokea National Geographic ofisini. Kwa hiyo baada ya kumaliza ile pale nikapata tu simu kutoka ofisini, nikaambiwa hongera, umechaguliwa kuendelea na group ya National Geographic. That's how I get to the National Geographic.
Wow.
Na nimefanya almost kwa miaka 3 sasa.
Acha. Okay, welcome back to the Safari Podcast. Tunaendelea stori zetu na Brother Stanford hapo. Bro, sasa tumefika kwenye sehemu ya changamoto za kazi. Wewe hapo ulishapitia challenge zozote wakati unafanya hizi kazi, labda kutana na mnyama mkali au mgeni mbishi, vitu kama hivyo?
Yeah, wageni wabishi inatokea na hata wanyama, lakini nachokishukuru Mungu kwenye animal behavior ni mara chache sana, labda wewe ukiamua kumess up. Kuna story tunasikia kwa watu, sijui tembo alikuja akapiga gari, zinaweza zikatokea hizo situation, especially kwa tembo au kwa buffaloes, lakini kama unafuata professional na ume learn animal behavior, kwa unajua how to handle those situations.
No. Eh. Mm. Mm. Yeah. Very true, yeah.
Ikija unfortunately inaweza kaja wengine without warning. Elephant anaweza kaja then akahit gari, labda alikuwa treated vibaya mahali kokote alikokuwa, sababu that's a wild area.
Mm. Mm. Ni kweli.
Lakini challenge zingine pia ambazo tunazipata kwenye kazi mbali na wanyama, kwa wageni pia, na kama nilivyoanza kutangulia kusema mwanzo, unadili na binadamu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wageni wanaweza kawa wamekuja safari, ni familia imekubali, au ni mtu na mke wake, kabla au wiki mbili kabla ya safari kikatokea cha kutokea kwao kabisa, hawaongei, lakini wameshalipa, hawawezi kupata refund.
Mm. True. Mm. Mm. Mm.
Sasa mwisho wa siku lazima aje safari.
Mm.
Sasa unajaribu kuimagine on your first day unaenda unampokea mgeni Kia, mtu na mke wake, alafu wamefika wenyewe hawana communications.
Mhm. Ndio.
Unafanya nini hiyo situation?
Hawaongei. Yes.
Kwa nakumbuka nilishawahi kupata kama safari mbili ambazo kweli zilikuwa ngumu sana kwangu.
Yeah.
Moja nilishindwa kuimaliza, ilikuwa ni safari ya siku 8.
Mm. Hamna bwana.
Ambapo nilianza Tarangire nikafanya Manyara, na siku ya kwanza kufanya Ngorongoro, wale wageni walifika mahali wakaniambia hawana uhuru, lakini nikawauliza ni uhuru gani mnataka?
Mm.
Wakasema tulitegemea tunakuja safari, tumelipa pesa nyingi na tunataka watoto wetu wa enjoy. Kwa hiyo zilikuwa couple mbili na watoto wao wawili, kwa jumla nilikuwa na wageni 6. Baada ya kuuliza ni uhuru gani mnautaka, wakasema tunataka tukifika Crater tushuke tutembee na nini.
Mm.
Nikamwambia hapana, hili ni eneo la wanyamapori, kwa hiyo chochote kinaweza katokea kwenu na mimi nitakuwa responsible.
Oh, this is a wild. Mm.
Sasa wanaongea lugha mbili, kwa hiyo walikuwa wanaongea Kifaransa na wanaongea Kihispaniola. Sasa baadhi ya maneno ya Kihispaniola naweza nikakecha, Kifaransa hakuna kabisa.
Mm.
Kwa hiyo walivyoanza kuongea, walivyoona kuna vitu navipata, wakabadilisha lugha, kwa wanaongea Kifaransa na Kiingereza wanakiongea vizuri pia.
Eh.
Kwa hiyo kila ninachowaambia wanadiscuss wenyewe kwa Kifaransa, then wananirudia. Kwa hiyo wakawa kama wako disappointed. Nilikuwa naingia Crater mara mbili.
Mm.
Kwa siku ya kwanza nilifanya jioni, mvua ikanyesha. Baada ya mvua kunyesha Crater, wakaniambia kwa nini una drive ile eneo badala ya kutupeleka msituni? Na kisa cha hii yote, mgeni mmoja alishakuja safari miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo yeye akawaleta rafiki zake.
Mm.
Kwa hiyo akawa amewapromise vitu vingi pia. Akaniambia kwa kuwa kuna mvua, mimi nilitegemea ungetupeleka msituni kule, labda wanyama ndio watakuwa wanakimbilia kwa ajili ya mvua.
Mm.
Nikamwambia hicho kitu hakijatokea.
Haiendi hivyo.
Mimi nafahamu ninachokifanya ni kitu gani.
Yes.
Kwa hiyo hakuridhika na hayo maelekezo yangu. Siku ya pili wakati tunarudia Crater, wakati nashuka Seneto, kipindi kile Masai wanaruhusiwa kuja pale getini, wakawa wanauzia zile shanga na nini.
Mm.
Sasa mimi ninatoka naenda kucheck in permit, kurudi nikakuta wameuziwa zile shanga na Masai.
Mm.
Na wakaniuliza, unadhani bei tulionunua ni fair? Lakini hapo tayari tulishaanza kutifuana kabla ya hiyo siku.
Mm, kuanzia kile.
Na nikaona wataki kusikiliza maelekezo yangu, nikawaambia as long you pay, I mean you are satisfied, ni sawa.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo mimi sina comment na hilo. Naambia wisi kwamba tumelipa hela nyingi sana.
Mm.
Sasa wananirudia mimi sijui hata ni shilingi ngapi wamelipa.
Alafu wanataka kuguess.
Lakini ya nataka niambia wisi tumelipa hela nyingi sana.
Eh.
Nikaambia hiyo mimi sijui.
Nikashuka Crater. Niliposhuka Crater wakaniambia tunataka kujisaidia, nikamwambia kuna choo pale, wakaniambia no, right now. Nikasema anyway, inaweza ikawa ni emergency, nikasimama. Wakafungua milango, wakatoka nje na wale watoto. Baadaye wao wakashuka, wakawasha sigara, wanavuta sigara, watoto wanakimbizana kwenye majani. Sasa naangalia nakarudi, nikamwambia hichi mnachokifanya sio kizuri, kama mnataka hivi niwapeleke kwenye picnic site, mnaweza mkawa huru zaidi.
No.
Yule mzee akawa akafoka kwa nguvu, akaniambia kama huwezi kuendelea na safari, sisi wapigie kampuni yako, waambie watubadilishie guides. Nikamwambia ninachokifanya sio cha kwangu. Nikaonyesha permit, nikamwambia unaona kuna conditions kwenye hii permit na mimi lazima niichukulie safety ya kwenu important sana. Yule mgeni baada ya kumuonyesha ile permit alichukua akaifinyanga akanirushia.
No, Stanford.
That was my first time. Nilitamani ni mslap yule mgeni. Yaani sijui kitu gani. Unajua mwili ulikuwa unatetemeka. Nikasema nimpige kofi au nifanye nini?
Yeah.
Basi nikavumilia na hapo hapo nikachukua simu nikapiga ofisini.
Yeah.
Nikamwambia situation ilivyokuwa inaendelea. Wageni wakaniambia no, ofisi wakaniambia tunaomba tuzungumze na wageni. Sababu nilikuwa naongea Kiingereza, ofisi inaniambia ongea Kiswahili. Nikamwambia no, nataka niongee ili wajue naongea kitu gani, ili hata na wao wakiwaambia tuwe kwenye page moja.
Mm.
Basi nikaongea na ofisi na wao wakaongea na wao wakasema sio guides, kwanza hajui njia, rafiki yetu ndo anawaonyesha wapi pa kupita, nini cha kufanya. Kwa hiyo kama tunaweza kupata guide mwingine sawa. Nikasema ile ishakuwa reported. Baada ya kumaliza simu nikamwambia okay, what next? Ilikuwa saa 2:30 asubuhi. Nikamwambia naomba mnielekeze sasa wapi tunaweza tukapita. Tukaenda, tukafika junction nyingine. Nikifika junction nasimama. Naambia naomba njia nyingine.
Twende wapi wakuu?
Wakaona this stupid. Naambia can we go back to the hotel? Nikamwambia fine, tell me which way. Na nikafika, sababu ilinifika hapa. Haikuwa professional lakini kweli ilikuwa mbaya sana.
Ilikukera eh. Ilikukera eh.
Nikarudisha wale wageni, akatuma guides mwingine, akamalizia ile safari.
Sasa, hizi kazi ni ngumu bana.
Yeah, kwa hiyo kuna wakati inabidi ujipange.
You have to manage stress.
Yeah, inabidi ukae sawa sana.
Na stress zingine haziwezi kuwa manage.
Yeah.
Twende to move forward kidogo. Kuna wageni wengine wanakuja Tanzania for a specific reason, labda kuona Big Five au labda kuona kitu fulani. Ulishapataga recommendation kama hizo bana, mi nataka kuona tembo, mi nataka kuona simba, na ilikuwa ngumu kiasi gani kufikisha hiyo dream yao?
Yeah, ni moja ya vitu ambavyo ni challenge sana, na ukisema unaongelea nature huwezi kuweka vitu ABC.
Mm-mm. Mm. Ni kweli.
Yani unatakiwa na ukae na mgeni umweleweshe, na challenge tunaipata saizi kwa most of the guides, tayari anahisi kwamba nikionyesha Big Five mgeni wangu atakuwa na furaha.
Mm. Mm.
Ni kweli mgeni akiona Big Five anakuwa na furaha, lakini isikuendeshe, yani relax.
Mm. Mm.
Kitu ambacho nilinotice, kuna siku nilikuwa na wageni ambao ni wa China.
Mm.
Akili yangu ni hiyo hiyo, nilifanya ile kazi nikiwa nafika Seronera, imebaki siku 2 wageni waondoke, lakini kichwani kwangu najua sijawaonyesha wageni chui.
Mm.
Basi kumbe wale wageni walikuwa hata habari ya chui, hata sio hawana, hata chui hawamjui.
Mm. Hawana interest.
Yani wana very good equipment, kamera nzuri sana, lakini wanataka kuona action tu zikiendelea, mnyama aina yoyote yule.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa nawatoa kwenye hippo pool ambao wageni ilikuwa ni asubuhi wanaenjoy hippo na nini, kaa kidogo nikaambiwa kuna chui sehemu fulani.
Mm.
Nikatoa wageni haraka haraka, nikamwambia twende twende twende, kuna nini? Wakaniambia kuna chui. Kumbe wageni wanaenjoy ile moment na hippo wanapopiga miayo na nini.
Mm.
Kuwafikisha kwenye chui, sasa najaribu kuwa point wa mahali chui alipo, amejificha kweli kwenye mti.
Mm.
Unajua mgeni mmoja aliniambia, hivi kwa nini umetuondoa pale tulikuwa tunapata zile picha unatukimbiza kuturudishe pale tulipokuwa?
Eh. Huku tunataka nini sisi, achana na mchui.
Yeah. Nikajiona kweli nimefanya kitu cha kipumbavu sana. Basi nikarudisha gari pale, wageni wakaendelea na wale hippo vizuri, yeah, wakaenjoy sana.
Wakaenjoy zao. Kwa sababu wageni kila mtu anakuja na reason yake tofauti.
Ana interest, lakini guides ana 100% ya kumweka mgeni kuchange hata zile minds.
Mm.
Naweza kuambia John, mimi nafanya guide, sio perfect kwenye kila kitu.
Mm.
Mimi ndege sio mzuri sana, lakini nimeshawahi kupewa wageni wa ndege ambao mwenzangu aliwashindwa na mimi ndo nikawa niko available, nikaambiwa nenda na hao wageni.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema ofisini, jamani, mimi kwenye ndege siko sana.
Eh. Uongo. Eh.
Wakaniambia itabidi uende hiyo situation.
Kibishi.
Nikaanzia Arusha National Park, nikafanya ile trip yote.
Yeah.
Wageni wakasema we wish you could be with this guy from the beginning. Yeah.
No.
Kwa hiyo ni wewe unavyomtengeneza mgeni wako na namna unavyoenda. Kama hujui kitu unamweleza mgeni hiki hapa napenda, lakini huwa mara nyingi kama wageni wa ndege una explain tu kwamba bwana, mimi ndege kwa season nzima naweza kupata mara 3 au mara 4 wageni ambao wako interested.
Mm. Mm.
Huwezi shika wageni ndege 600, utawafanyia practice ni wapi?
Mm. Mm. Saa ngapi?
Ukitoka chuoni unakuwa okay. Lakini tunapokuja kwenye field maisha yanabadilika.
Eh.
Kwa hiyo unapomweleza mgeni anafahamu ndege, naambia napenda sana, ndio maana mimi nimeiomba kampuni pia hii kazi niende na nyie ili na mimi pia nipate opportunity ya kujifunza.
Yanabadilika. Mm. Na mimi nijifunze.
Mgeni akarelax. Kumbe mimi nimeficha cha kwangu ambacho nakijua, na kazi ikaenda vizuri, tukaimaliza kazi ikaisha.
Ah. Okay, sasa let's move forward. Kuna jamaa alikuja hapa, Alikuwa ameshai kumsponsor mwanafunzi hapa, akawa amesema ametoka National Geographic na akasema kwamba wewe utakuwa mmoja wa maguides ambao utakuwa na Jonathan.
Jonathan. Yeah.
Yeah. Mzee Izoba alifurahi sana. Hebu tuelezee stories za hizi kazi za National Geographic zinakuwaje hizi?
Good. John, swali zuri sana na Jonathan alini surprise hata mimi.
Ah, okay.
Mimi nimekuwa selected also kuwa moja ya tour leader wa National Geographic na ile inakuwa ni group kubwa.
Wow, hongera sana.
Kwa hiyo how niliingia kule hata mwenyewe sikujua.
Ni Mungu tu anasema.
Yeah, kwa sababu ilifika mahali walikuwa ni wazungu wanaenda zile kazi. Kwa hiyo anakuja tour leader mzungu na expert mzungu pia ya Jonathan alifika hapa, yeye alikuja kama expertise upande wa photographer.
Okay. Ah, guide mzungu. Okay. Okay.
Kwa hiyo zile group mnaposafiri unakuwa tour leader then anapewa expertise, lakini the way mnavyozidi kwenda kila hoteli mnayokwenda mnapata expertise wengine.
Okay.
Kwa hiyo tuna watu wa Lion Research anakuja anafanya lecture kueleza wageni. Ni wao safari zao wanaziuza tofauti, tunaita educational trip. Kwa hiyo ni very different na hizi kazi za kawaida.
Okay.
Kwa hiyo programu yao inakuwa iko tight sana sana, ni heavy.
Heavy. Yeah.
Unapata hela nzuri, lakini hakuna kulala.
Utateseka.
Ukisafiri siku 10, wewe ni wa mwisho kulala, wewe ni wa kwanza kuamka.
Yeah. Kuamka.
Mgeni kaugua, kapiga hodi kwako, naumwa hivi nifanye nini? Nimekunywa Malarone, unadhani side effects ni nini? Kwa hiyo ina generalize. Mimi nilipenda kwa sababu ilinifanya more strong. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kama the first aid au tofauti ya magonjwa, nadhani pale pia nilipata mwanya mzuri sana wa kuona kwamba kumbe umuhimu wa hivi vitu uko sehemu gani.
Uko ya.
Lakini ninapo drive mwenyewe, ukiwa na wageni wawili watatu, unaweza ukapata hizo situations ikawa ni rahisi.
Okay.
Then unapokuwa na group ya wageni 25 30 is another story.
Yeah. Ni ngumu.
Kwa ni ngumu sana. Kwa hiyo nilianza siku nilibahatika kwenda kule bila kujua, nilipewa wageni watano na nikaambiwa safiri nao. Kwa hiyo nilikuwa na act kama leader the same time na drive mimi mwenyewe.
Okay.
Kumbe kwenye wale wageni kulikuwa na wawili ambao wanatokea National Geographic ofisini. Kwa hiyo baada ya kumaliza ile pale nikapata tu simu kutoka ofisini, nikaambiwa hongera, umechaguliwa kuendelea na group ya National Geographic.
No.
That's how I get to the National Geographic.
Wow.
Na nimefanya almost kwa miaka 3 sasa.
Okay. Acha.
Yeah, huu mwakani kama tunabarikiwa utakuwa ni mwaka wa 4 nafanya National Geographic.
Amen, amen.
Yeah.
Na wengi wakija ni wanakuja tu kufanya tour au kuna wale ambao wanakuja wanarekodi mikanda kabisa?
Ile tunaoifanya ni tofauti. Kwa hiyo National Geographic ni sijui naielezaje, lakini ni kitu kikubwa sana. Watu wanaotengeneza documentary ni scientist ambao wanafanya study za utafiti na nini. Sasa hizi grupu zinazokuja kama hizi ambazo sisi tunaenda nazo, wale ni wageni. Baada ya kuangalia zile documentaries za National Geographic wanakuwa interested kufanya vile vitu.
Ah, okay.
Kwa hiyo ukiona hii mikanda tunaangalia National Geographic na hizi programs zote, wale watu hawalipwi, ila wanakuwa sponsored na National Geographic.
Okay.
Sasa National Geographic wanafanyaje? Wanasema ni non-profit company. Kwa hiyo wao wana raise pesa alafu wanawapatia, wanawasponsor wale scientist.
Yes.
Kwa hiyo hata hapa chuoni kama kuna mtu labda anataka kufanya project yake vizuri, ukaweza kupata, wana funds kila kitu, wanakupa grant, yeah.
Wanakupa grant hiyo.
Kwa hiyo kama mtu anaweza kusema okay, nime specialize labda kwenye birds, lakini uwe serious, yani ustadi, uwape wao feedback nini kinachoendelea pale ambapo unahitaji msaada zaidi, wao wanakupatia.
Yeah.
Kwa hiyo hao wageni kama wageni tunaosafiri nao kwenye charges zao sasa baadhi ya pesa inakuwa charge kwa ajili ya kusponsor wale scientist.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wanakuja kama wageni wa kawaida, ila sasa lengo lao kubwa wanaloletwa hapa wapate full experience, kwamba sisi hatuangaliage tumeona simba na ile ndio imeniondoa mimi kwenye fikra za Big Five.
Okay.
Unapokuwa na mgeni wa National Geographic program yote, hakuna mahali ilipoandikwa kawaonyeshe Big Five, lakini you have to follow the schedules. Kama kuna mahali wanahitaji kupata lecture kuhusu culture, hakikisha wamepata lecture culture.
Wow. Wow.
Kama kuna mahali wanahitaji kupata labda experience ya wanyama au historia za simba, hakikisha wamepata hizo historia za simba. Kwa hiyo unapoanza tu ile safari mara ya kwanza, huwa tunakutana River Tree, mara nyingi tunaanzia pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mnafanya debriefing kama lisali moja, lisaa na nusu, kumweka kila mtu sawa. Wakiwa wageni 25, mara chache unakuta kuna ambao wana relate, lakini inaweza ikawa kila mtu amekuja individual, wana meet for the first time. Sasa unaweza ukaona hiyo challenge, unakutanisha watu ambao hawafahamiani, waweke watu wote wawe sehemu moja.
Inakuwa ngumu, yeah.
Kwa kidogo yeah, na wewe ndio unasimamia kila kitu na wao wana trust kila kitu kutoka kwako.
Na wewe ndo unasimamia.
Unachokisema wewe, wanaangalia kwenye karatasi yao, ndipo kinatakiwa kiendelee.
Ndo has to be right. Kwa hiyo lazima hata knowledge iwe vizuri.
Inataka ikae vizuri kidogo.
Wow.
Yeah.
Okay, sasa tumeona hizi kazi wageni wengi wanakuja, kila mtu anakuwa anataka kitu chake.
Kwa kijana wa Kitanzania ambao anakuangalia, kwa nini utamshauri aingie kwenye utalii na asiende kwenye sekta yote ingine?
Utalii iko wazi sana na vijana wangu wawili ambao wanasoma hapa, na mimi niliwaambia, yani nikawaambia, huwa mara nyingi nikirudi nyumbani nawaambia hii kazi ni kila kitu.
Of course, yes. Ndio.
Unajua ukiwa guide unaweza ukawa daktari, guide unaweza ukawa mwalimu, guides unafanya kila kitu.
Ni kweli, yes. Kweli. Yes.
Ingawa watu wengi wanadhani tu guides ni wanyama sijui na nini, lakini guides ni general, yani guides unatakiwa uwe kila kitu, sio kuendesha cruiser.
So kuendesha cruiser.
Guides mkija kwenye stori za siasa upo, sio mtu anasema bwana, last time nilikuwa nimeng'atwa na nyoka, yani unataka ujue nini kilitakiwa kifanyike wakati umeng'atwa, yeah, kila kitu.
Ni kweli. Masuala ya first aid hayo.
Kwa hiyo hata life saver tunaangalia maisha ya watu wanaoishi nyumbani.
Wow.
Kuna mahali kunatokea misiba, mimi ninakokaa watu ikitokea misiba kwetu tunajua watu wanasongana sana. Unafika pale ghafla unaona mtu kadondoka, alafu hakuna wanachokifanya tu ni ile loko kabisa, nyanyua weka hapa ya kumpepea, hakuna mtu anajua nini cha kuweza kumsaidia yule mtu.
Kumpepea, Very sad.
Sasa ukiwepo unamwambia hebu ngoja ngoja tujaribu kumsaidia, watu wanakuangalia kwa jicho tofauti sana. Kwa hiyo hii yote ni guide. Sijawahi kusoma udaktari, lakini I have to know all these things. Kwa hiyo mimi naona kama ni opportunity kubwa sana, na ukiwa guide una uwezo kufanya kazi ya aina yoyote, kwa sababu guides inakupa mwongozo wa kila kitu.
Wow. I like that. Yes.
Leo ukitoka hapa, mimi ukinikabidhi syllabus ukaniambia okay, ni mwalimu wa shule ya msingi, nachotakiwa kufanya nini? Ni somo la Kiswahili. Ukinipa guides line, mimi natiririka naenda zangu.
Unaua.
Yeah.
I like that.
Asante sana.
Okay, now let's talk about the tourist. For a tourist watching this, why would you tell them to come to Tanzania and not go to Kenya or Rwanda or some places? What makes us special?
Tanzania anaweza kusema ni unique sana.
Can we try it in English, please?
Yani, okay. Tanzania is very, very unique.
Yes.
So when you compare, because we talk to the guests every time, and they come in the different destinations, come from South Africa, come from Kenya, and then coming here.
Yes. Very true. Yes.
But once they are in Tanzania, they really appreciate. The first things is our commitment on the conservations.
Wow.
Because we are not only like other people doing a mass tourism, we are tourism.
Yes. Yes, yes.